Msanii maarufu wa Bongo Flava nchini Tanzania, Nandy, siku ya jana amewaalika watu mashuhuri, wasanii wenzake nyumbani kwake na kushiriki kibao kata. Kibao kata ambacho kilifana kweli kweli, wadada mbalimbali walitokelezea hapo. Nimemwona Lulu Diva, nimemwona Wema Sepetu, nimemwona Malkia Karen, nimemwona Uncle T. Uncle T sasa kwenye kibao kata sijajua ameingiaje, lakini alikuwepo pia hapo na mastaa wengine tofauti tofauti, na mshereheshaji alikuwa Dr. Kumbuka. Dr. Kumbuka alikuwa kuna neno alilizungumza, nafikiri ndio limeacha gumzo mpaka sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Akasema wadada wanawake wa maji ya kwanza ndo hao akina Kajala. Nimemwona of course Kajala alikuwepo hapo, alikuwepo Wema Sepetu, Lulu Diva na wengine mbalimbali, Paula mtoto wa Kajala na mastaa wengine tofauti. Masha Love bwana, bila kumsahau naye alikuwepo hapo. So ni wadada wa maji ya kwanza amewaita hivyo. So wameshiriki kwenye shughuli hiyo ambayo ilikuwa inaonyesha ufundi kweli kweli wa wanawake kukatika, mojawapo Nandy mwenyewe kama ambavyo unamuona hapo anayarudi kweli kweli. Mambo ya ndani hayo ya chumbani haya yanaonyeshwa hapa. Kwa hiyo ni balaa, si mchezo. Mwingine ambao walikuwa wanaonyesha ufundi hapo alikuwepo Lulu Diva na watu wengine mbalimbali. Kibao kata ni burudani ambayo imekuwa ikifanyika zaidi kwenye ukanda wa Pwani, na hii imetokea asili yake ni pale mkoani Tanga, ambako wakazi wa pale Tanga hasa hasa wanawake wamekuwa wakinengua, wakikata viuno kuonesha ufundi wa kucheza, hasa hasa mambo ya ndani kabisa yale. Kwa hiyo tunayaona, tunayashuhudia moja kwa moja kwa watu mbalimbali ama kwenye tamaduni hizi za watu kutoka Pwani. Sitaki kuzungumza mengi zaidi. Hiki ambacho kimefanyika hapa unapaswa kukishuhudia kwa macho yako, namna ambavyo mastaa wetu hawa walikuwa wanaonesha ufundi wa kukatika kupitia hiki ambacho Nandy amekiandaa. Utaniambia wewe umependa kitu gani kwenye hili tukio? Ni nani ambaye amekufurahisha zaidi? Bwana. Lakini mpaka sasa mimi nimemwona Nandy kiukweli yuko vizuri. Karibu kuwatazama.